Bwana, huyu ni Shikomba Bulolo, anakwenda kwa jina la Maliganya. Hawa ni vijana wa Nyanda Madirisha wanaofanya vizuri sana, na moja kati ya ngoma ambayo imeuchangamsha mtandao ni ngoma moja hivi ambayo mmemzungumzia Kisima Majabala.
Wimbo tu ambao unaelezea uhalisia.
Unapozungumzia uhalisia unamaanisha kile kilichozungumzwa kwenye wimbo ndicho kitakachokwenda kumtokea Kisima. Kama ambavyo tumekujuza mapema, tuko live kwenye viwanja vya Mzee Ngitili na tumebahatika kukutana na Mwamba, msanii wa nyimbo za Kisukuma. Mwamba kabisa, ukisikia Mwamba ujue ni Mwamba. Wanaita Chikomba Bulolo. Mwamba, inakuwaje?
Aise, namshukuru Mungu, niko poa.
Uko vizuri? Kwa hawa ambao hawakufahamu, unaitwa nani?
Ndio. Naitwa Maliganya Madirisha, Shikomba Bulolo, Zagamba Rubegu, Tajiri Mpole.
Bwana, huyu ni Shikomba Bulolo, anakwenda kwa jina la Maliganya. Hawa ni vijana wa Nyanda Madirisha wanaofanya vizuri sana, na moja kati ya ngoma ambayo niseme imeuchangamsha mtandao ni ngoma moja hivi ambayo mmemzungumzia Kisima Majabala. Hebu naomba uijaribishie kwanza hiyo ngoma kabla tujaenda kwenye mambo mengine. Ujaribu kuimba kwa kipande fulani.
Hii ngoma hii ya juzi tu.
Yeye ya juzi ina siku 6 leo, nimeicheki pia leo pia iko ya moto kweli kweli. Ina siku 6 hivi toka umeipandisha kwenye mitandao. Inamzungumzia Kisima. Nataka unijaribishie kwa kipande kidogo hivi.
Sawa, tuendelee kwanza interview. Asante, nitakujaribishia.
Wana Mwamba anasema baadaye baadaye hivi tutakwenda kuizungumzia. Mwaka jana pia ulikuwa kwenye show na show zako zilifanya vizuri. Na leo tuko hapa kwa Mzee Ngitili na leo ndipo mnapewa mamlaka au mnapewa power ya kuingia kwenye show. Unategemea kuanza show tarehe ngapi?
Show naanza tarehe 2
Tarehe 2 ya mwezi wa 3.
mwezi wa 3.
Ambayo ni kesho kutwa kama sikosei.
Ndio kesho.
Na mabango tayari.
Yeah, shaandaliwa.
Unategemea kuanzia wapi?
Kuna sehemu moja panaitwa Busambilo.
Busambilo. Kwa nini Busambilo na sio sehemu nyingine?
Napoanzia ni maandalizi ya management, so
Unamaanisha kamati
management, yani wanao ni management. So unajua kila brand na management zake. Kuna manager masoko wanajua tunaanzia wapi. Kwa hivyo vitu mimi siwezi nikajua.
ni kama viko nje yako kidogo.
Yeah.
Na baada ya hapo labda management imekwambia tunaelekea wapi?
Baada ya hapo tutaelekea sehemu moja panaitwa namba 8.
Ya Uloa.
Yeah. Ya nani? Karibu na Nyankende hapo.
Karibu na Nyankende. Na hii ni mfululizo wa msimu mzima au una testi baadaye unarudi?
Hii kwa show zangu mimi naweza nikapiga show 10 nikaendelea na shughuli zingine.
Unamaanisha una shughuli zingine tofauti na muziki?
Ndio zipo.
Unaweza ukadokezea kidogo?
Hii interview ni ajili ya muziki.
Bwana, huyu ni Mwamba kama ambavyo nimekujuza mapema, ni msanii wa nyimbo za Kisukuma, anafanya vizuri sana, anaitwa Chikomba Bulolo. Huyu ni Maliganya mwenyewe. Twende kwenye ngoma ya Kisima.
Ile ngoma. Kwa hiyo unatamani nijaribishie.
Kidogo, kwa sababu kuna watu nahisi wanaitamani pia.
Sasa ile ngoma tumeimba yani collab. Sasa ingelikuwa vizuri tungelikuwa
Popote tu utakapoangukia, maana tungekuwa wote. Hata nataka uimbe tena kwa kuwa hayupo huyu ambaye mlifanya naye collab ambaye ni China, hebu uimbe kipande cha China.
kipande cha China.
Ambacho hukukiimba, uimbe cha China.
Kwa kweli itakuwa ngumu. Yaani
Sasa turudi kwenye kipande chako.
unajua kuimba ni muda.
Ndio, mzuka.
Sasa kwa
Sasa nataka tu test kadogo, japo hauna mudi, japo haujajiandaa, lakini kadogo ili wanaotutazama pia waweze kujua kama kumbe ndio Mwamba kweli, hatania hata kidogo.
wakati huu na harakati nilizonazo hapa na naona sauti yangu,
Naam. Naam. Haiko sawa sawa. Labda tuizungumzie maana ya ile ngoma ilikuwa ni nini?
maana ile ngoma
Kwa sababu nimejaribu kuzifuata comment pale chini, wengine wanasema hizi hata sio bifu, ni ugaru na ugika. Nini maana ya ugaru na ugika?
Ugaro na Ugika maana yake au tafasiri yake
Naam.
kama Simba na Yanga.
Kwa hamna bifu mule, yani ni kama burudani.
Ule wimbo haujazungumzia beef.
Naam.
Ni wimbo tu ambao unaelezea uhalisia.
Unapozungumzia uhalisia unamaanisha kile kilichozungumzwa kwenye wimbo ndicho kitakachokwenda kumtokea Kisima. Karibu.
Kwamba umeuliza?
Umeniambia kwamba kilichomo kwenye ule wimbo ni kitu serious, tukitegemee maana yake. Sasa kuna kitu ambacho kimezungumzwa mule ndani kwamba hafiki mbali na hatafanya vizuri kama alivyofanya huku kipindi cha nyuma. Unamaanisha ni kile ambacho kitakwenda kumtokea.
Kwa upande wake sijajua, lakini mimi nimeongea, nimeimba.
Upande wako unaonaje?
Ndio ulivyo uhalisia, nimeimba uhalisia.
Ila upande wake hujajua.
Siwezi kujua.
Ila upande wako ni uhalisia.
Nimeimba uhalisia, si umeusikia?
Kwa nini Kisima na sio msanii mwingine?
Ni idea.
Ni idea na uhalisia uliosema kwamba ni lazima. Kwa hiyo unataka kuniweka vizuri Maliganya kwamba kwa mfumo ambao wewe uliuona kwamba ni Kisima peke yake ambaye atakwenda kuzima miaka inayokuja.
Yaani siwezi kumzungumzia Kisima.
Naam.
Hapo tuongee mimi kama mimi.
Mimi niko kwenye wimbo kwa sababu wimbo ndivyo unavyosema kwamba kuna sehemu alikwenda na asifikiri kama ilikuwa ni utani. Kuna kitu gani ambacho kilifanyika kule alikwenda ambako si kuna sehemu gani? Sema hii verse ni kama nimeisahau, ila wewe unahisi unaifahamu kwamba sehemu fulani usifikiri ilikuwa ni utani. Ilikuwa ni wapi na ilikuwaje?
Zile show tulizocheza naye,
Naam.
yaani ulivyosikia ndio ilivyokuwa.
Mliwahi kucheza naye wapi?
Ulivyosikia wimbo ndivyo ilivyo. Sikiliza wimbo.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwa sababu nasema kwamba yani kilichotokea kwenye zile show usifikiri ilikuwa ni utani. Kuna kitu gani mlifanya?
Kilichotokea.
Mnasema mle ndani kwamba kilichotokea kwenye show siku fulani hivi usifikiri ilikuwa ni utani. Kwa hiyo ni kama kuna kitu ambacho kilifanyika na kilikuwa na lengo la kumzima.
Nahisi wimbo umeeleza kila kitu. Haina haja ya kujibu.
Kwa hiyo kilichomo kwenye wimbo tuamini Maliganya kwamba ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa.
Ni uhalisia.
Bana mtazamaji wa Itemo TV, niko na Mwamba kama ambavyo nimekujuza mapema, anakwenda kwa jina la Maliganya, ni mmoja wa wasanii wakubwa kabisa wa nyimbo za asili Tanzania. Tuko naye kwenye familia ya Mzee Ngitili hapa, tuko hapa tunapiga mastori. Mheshimiwa Maliganya, turudi kwenye maisha ya kawaida. Kwa mtu ambaye anakuona tofauti na usanii na kila kitu, Maliganya ni nani?
Maliganya.
Yani nje na muziki, yani maisha yake halisi, yani kwamba Maliganya ni mkorofi, Maliganya ni yani ni mtu wa aina gani?
Ni mtu tu mpambanaji sana.
Pambanaji sana.
Yeah.
Kitu gani haupendi sana kuulizwa kwa siku?
Kwa siku ambacho sipendi kuulizwa,
Yaani hautakiwi kabisa yani kukisikia.
asina kikomo
Chochote unaweza kuulizwa fresh.
na namsikiliza.
Bana huyu anakwenda kwa jina la Maliganya. Moja kati ya ngoma zako zinazofanya vizuri mwaka huu ni hiyo hapo ambayo ni ya Kisima. Ni ngoma gani zingine ambazo zinafuata? Maana ina kama siku 5 hivi sasa.
Ngoma ambazo zitatoka baadaye ni video ambazo zipo tayari, audio zake zipo mtandaoni.
Zitaifuata yeye. Na tukitaka kuzifuata kwenye mtandao pia, wewe una akaunti yako moja kwa moja au umetengeneza kwa majina mengine? Kwa sababu nyinyi wasanii mnakuwa mna mambo mambo, mara mnaogopa isizimwe.
Mimi sina account yetu.
Kwa nini?
Nilikuwa nayo lakini nikaitoa.
Hutaki kabisa.
Management niona haiko makini, nikaona nitakuja kuingizwa hasara baadaye.
Kwa hiyo una mpango wa kufungua ya kwako, usitumie management
Muda.
ukifika. Kitu gani kwenye show ambacho huwa kinakuuzi na haupendi tena kukisikia?
Kwenye show zangu anapoandaa show afu msanii mwenzangu naye anakuja anaandaa siku hizo hizo.
Na mfano kama unafanya leo, Anaandaa ya kesho au inakuwaje?
Nafanya leo afu naye anafanya kesho, au mimi nimeandaa leo afu naye anakuja naandaa nyuma yangu.
Anapiga kabla ya tarehe ulizotaja wewe.
Hicho kitu ndo huwa sifurahishwi, maana tunatumia gharama.
Tofauti na Mzee Ngitili, huko na mganga mwingine?
Hapana.
Ni Mzee Ngitili peke yake. Kweli?
Ndivyo ilivyo uhalisia.
Bwana, hii ni Itemo TV, tuko tunapiga mastori na mheshimiwa. Muda wetu ni kama unakimbia na tunafahamu na mambo mengi na tumekukurupusha kule, ulikuwa busy kweli kweli. Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki ambao wamekusubiri mwaka 2025.
Nawapenda na nawaomba endelee kunipa support na sitawaangusha. Mimi ni jembe, management najiendesha mwenyewe, yani mimi siko chini ya mtu. Na hakika kila kitu kitakaa sawa, mashabiki zangu waendelee kuwa na vibe na vimbe, hakuna kitakachoharibika.
Kuna komenti mbaya kwenye nyimbo hii ambayo tumetoa juzi, unawaambiaje?
Comment si mtu anajisikia tu andikeje,
Anaandika anachotaka, bando lake MB.
na ni bando lake na mtazamo wake. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana mashabiki zangu wametulia, hauja comment kukurudisha kuwatukana wale, wamesikilizia.
Kitu gani kilikufanya ukapata mashabiki
Ubunifu.
wa ngoma zako?
Mimi kwenye show napiga kazi.
Unatuahidi utazunguka nchi nzima?
Inategemeana sasa na mazingira ya huo muda. Maana naweza nikapanga muda na nisiwafikie. Kwa hiyo kikubwa tuombe uzima, tutawafikia.
Tuko na lawama hapa kwamba kuna sehemu zingine hamjawahi kabisa kufika. Wanahisi ni kama mnahisi kitu gani mkifika maeneo hayo.
Tutafika. Kwa hiyo wasikate tamaa kutufuatilia, tutafika. Hatujawagaa, lakini ndio hivyo utaratibu wa kazi, tunapopanga kazi kuna maeneo unakuta hujapanga kwenda kufika, lakini wanakupenda na unawapenda. Kwa hiyo tutafika, sija.
Asante Maliganya, tukushukuru sana na asante kwa muda wako na asante kwa kutenga muda wa kuwa na sisi.
Asante pia nashukuru.
Naam, tukutakie siku njema.
Na kwako pia.
Asante sana.